Mke wako avae hijab, asimpe mkono wala asigusane na mwanamume ambaye si maharimu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la an yut'ana ahadukum bimighzarin min hadidin, la an yut'ana ahadukum fi ra'si bimighzarin min hadidin khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. Mmoja wenu kukitwa kwa shazia la chuma, jisindano kubwa la chuma, kukitwa kichwani kwake akatobolewa kichwa kwa sindano lile, ni bora kwake yeye kuliko kumgusa mwanamke ambaye si halali yake. Mara ngapi watu wapeana mikono na wanawake, wanakaa faragha na wanawake? Mara ngapi inatokea katika majumba bila ya hijab, bila ya pazia? Watu wanakwenda katika mifumo ya kimagharibi. Mtu anakuja mwanamume na rafiki yake, anamwacha na mke wake, anazungumza zungumza na shemeji yako. Sasa shemeji, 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 wewe una wazimu, hujui mipaka. Lazima angalia dini, usiende kama mwenda wazimu, kama mwehu. Jifunze dini yako, ujue mipaka. Sasa watu wanakwenda namna hiyo, hii si misingi ya sawasawa. Waislamu wamekosa maarifa ya dini.